Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo anathibitisha kutokea kwa tukio hilo na anaelezea jinsi lilivyotokea.
Walimtuhumu kwamba alikuwa ameshiriki katika wizi wa vitu vya kanisa la moja ambalo linajulikana kwa jina la Shilo la Nabii Frank, na ndipo walipoanza kumhoji, na katika kumhoji aliweza kukiri kwamba ni kweli amehusika katika huo wizi na hivyo vitu anavyo na kwamba vilikuwa nyumbani kwake. Ndipo aliongozana nao walinzi wa Sungusungu hadi nyumbani kwake, na marehemu alikuwa anaishi katika mitaa hiyo ya Mwatulole, na hata alipofika pale sasa hawa walinzi walikuwa wamebakia nje, lakini wakati wanasubiri hapo wakidhani kwamba huyu mtu anaweza kutoka na anaweza kutoka na vitu, wakaona kwamba huyu mtu haelekei kwa namna yoyote ya kuweza kutoka. Ndipo walipokuwa katika mazingira yapo waliweza kubaini kwamba huyu mtu wakichungulia wakaona kwamba kuna mwili unaning'inia ukiwa kwenye keji na ikionyesha kwamba ametumia hilo shuka.
Aidha, Mponjoli anasema mtuhumiwa huyo aliwahi kukamatwa katika kanisa hilo akijaribu kufanya wizi na kesi ilifikishwa mahakamani, lakini baadaye alisamehewa.
Na aliwahi kufikishwa mahakamani ambapo kesi yake ya msingi ambayo ilianzia kituo cha polisi ilikuwa namba GE/IR/1342 ya mwaka 2020, lakini alipofikishwa mahakamani kumbukumbu zake zinaonyesha kwamba ilikuwa ni CC 293 ya mwaka 2020. Lakini kuna taarifa kwamba hawa watu wa kiroho waliweza kwenda kumwombea msamaha pale mahakamani kwa sababu alipelekwa mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo alipata msamaha na kesi yake ikawa imefutwa.
Baadhi ya wananchi mkoani Geita wanatoa maoni yao kuhusu vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi.
Hilo tukio ni baya kwa wastani, lakini kwa mtu aliyotenda kitu kibaya ni mtu bora ajimalize tu kwa kuwa amefanya kitu kibaya ambacho hakistahili kwenye jamii.
Pale ni issue ambayo ni mwenyewe kama kujihukumu kabla ya mkono wa sheria kumkuta, kwa sababu ameashumu kwamba akija kukamatwa adhabu itakuwa kali zaidi ya kujinyonga yeye mwenyewe yani.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV Habari saa 1.